Yesu Kristo. Kwa majina ninaitwa Muhajirina Kassim Obama, ni diwani wa kata Mabwepande. Nipo hapa wazazi pamoja na uongozi wa shule. Nimekuja kwenye kikao, lakini vile vile nimekuja kufanya ziara kuja kuangalia changamoto shule hii ya Mabwepande, sekondari ya Mabwe. Kwa sababu kihistoria sasa hapa Dar es Salaam tumeongoza kitaaluma, lakini cha ajabu cha kusikitisha katika shule ambayo imeweza kuwa ya mwisho ni shule yetu ya Mabwepande ambayo inaitwa Mabwepande Mabwe Secondary School, ndio? Yes. Kwa hiyo nikiwa kama diwani ambaye natambua wajibu wangu na nafasi yangu, nimeona si vibaya kutembelea, nafanya ziara, nikutane na wazazi pamoja na uongozi na kamati ya shule. Lakini kwa haraka kwanza nipongeze kamati ya shule. Nimeona nuru kwa utaratibu jinsi niliokuta hapa na mpangilio na kuhamasisha wazazi kuja kwa sababu kujadili kero za wanafunzi au za taaluma. Hii ni dalili nzuri. Kwa hili nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia niwashukuru kamati ya shule pamoja na wazazi. Lakini pia nimeona dalili nzuri, wazazi wengi wameacha shughuli zao na wao bila shaka wameguswa na hili la watoto kufeli. Kwa hiyo na wao wako hapa wazazi kusikiliza tunafanya nini au mheshimiwa diwani atafanyaje kuhusu hali hii. Ndugu zangu, baada ya kuja hapa wanahabari, nimeweza kuona yafuatayo. Cha kwanza, nimeona pamoja na shule kuwa wanafunzi kuwa na taaluma ndogo, lakini sasa ni kwa nini wana taaluma ndogo? Hii ndio swali. Sasa nikasema niweje hapa nione kuna nini, lakini kuna hivyo. Unajua siku zote unapokuwa unaangalia, unapoanguka ukashindwa kuangalia ulipojikwaa, inawezekana tena ukaanguka tena. Lazima uangalie nimejikwaa wapi, hutaanguka tena. Sasa sababu kubwa ya kwanza, shule hii kila kitu nasema, ili uweze kupata ugali au chai lazima upate majani, upate maji, upate sufuria, lakini upate moto. Kisha ndio uingie sasa kwenye mfumo wa kupika, ndio unapata sasa chai. Ina maana ukikosa majani na chai hakuna chai, ukikosa majani na sukari hakuna chai. Sasa pia hata elimu jamani, ili ipatikane lazima kuna procedures zipatikane. Shule yetu ya kata ya Mabwepande ambayo inaitwa Mabwepande Secondary School ina udhaifu au ukosefu wa mambo yafuatayo. Kwanza, walimu. Hakuna walimu wa science. Lakini pia hata walimu wa hati pia ni wachache. Lakini pia shule hii wanafunzi wengi wanakaa chini badala ya kukaa kwenye madawati. Lakini haitoshi, darasa moja linakaa wanafunzi 200. Hii sijaiona. Lakini si hivyo tu, hii population ya wanafunzi haiendani na jengo liliopo. Mwalimu leo tutamlaumu mwalimu. Mwalimu huyu ni mwalimu gani ambaye wanafunzi anafundisha wengine hawaoni mwalimu anafundisha sababu ya wingi, alafu anatarajia kwamba kuwe kweli na pasi, kuwe na taaluma? Hii ni sababu mojawapo. Lakini pia nimeweza kutembelea mazingira hata ya choo chafu sana, hakuna choo kwa kweli kidhi haja. Kwanza vichache, wanafunzi wanaume na wanawake wote wanajichanganya kwenye choo kimoja au vyoo vimoja. Kwanza ni hatari, sio nzuri. Sisi tunatarajia kwamba ina maana watoto ambao wanaanzia form 1 tayari wanaanza kwenda kwenye utu uzima. Matokeo yake tunaweza tukaja kuviona vitu ambavyo sio vizuri kutarajia. Hii sio nzuri. Lakini pia tukaona kwamba kuna umuhimu, kuna uchangamoto wa kupata fence kwa sababu wanafunzi wakati mwingine wanachepuka kwa sababu kulingana hakuna security. Lakini pia nimeona kero ya bwalo. Kwa hali hii watoto wanapolia chakula wanapokiwa, kwa kweli mazingira si rafiki. Niseme nikiwa kama diwani wa kata Mabwepande, nimechukua changamoto hizi na pia nitazipeleka kwenye halmashauri na nilipelekea wizara husika ya ambaye ni afisa elimu ili aweze kulitekeleza hili Haraka iwezekanavyo. Moja, kujadili kwa nini tunafeli na kuniita mimi mheshimiwa diwani kwa ajili ya kuja kutatua changamoto hizi ni dalili sasa shule ya sekondari Mabwe sasa kunaenda kuwa mabadiliko. Badala ya kuwa ya kwanza ya mwisho, sasa inaenda kuwa ya kwanza kitaaluma. Mabwepande hoye. Kiapo changu.
Kwa kukubali kuitika wito kwa ajili ya wazazi wa Form 1 na kuweza kujadili haya. Tunasema asante, tunakushukuru hata kwa ajili ya wazo ambalo umezungumza juu ya matofali. Tunahitaji sasa utupe utaratibu kwamba je, tutaanza lini kuleta hizo tofali? Na utaratibu wake utakuwaje wa hizo tofali kwa ajili ya utaratibu wa fence, kwa sababu kama ulivyoeleza Mheshimiwa Diwani kwamba afisa elimu tayari amesema kama mtaanza tuko pamoja na milioni 10 zipo. Kwa hiyo tusije tukaziacha hizo zikapeperuka. Ni vizuri tuanze mapema, tumwambie bwana hizo usizipeleke kwengine, ni sisi Mabwepande tumeshaanza kukusanya tofali. Tunataka kuweka uzio. Uwezo wa uzio wazazi tunao. Hata tukasema kila mwezi tofali mbili mbili, tuna uwezo. Na isiwe wazazi tu wa Form 1 au wa Mabwe Sekondari. Jambo hili liwe la kaya, Mabwe mzima washirikishwe, kila nyumba, kila mjumbe ana kaya 50 hapa Mabwepande.
Habari za mchana wazazi walezi, meza kuu.
Na kwa nini mnalala maabara?
Asante sana mheshimiwa. Kwa majina naitwa Mwalimu Lazaro Karegea, ni kaimu mkuu wa shule ya sekondari Mabwe iliyopo ndani ya kata ya Mabwepande na manispaa ya Kinondoni. Shule ina changamoto, siwezi nikazirudia. Kamati ya wazazi ambao wenye kikao wameshaziwasilisha kwenu na kwa mheshimiwa diwani, na kwa bahati nzuri amezipokea zote. Kumekuwa na changamoto chache tu, naomba nizitolee maelezo. Kwa kesi ya nimesikia kabisa wamesema walimu wanalala maabara. Hilo swala alipo. Jamani, shule ya sekondari Mabwe ina walimu 35 na ukiangalia pande zote nne za hii eka 6 huwezi kuona jengo la utawala. Kwa tulichofanya, ukizingatia na magonjwa ya ambukizi na nini, wale walimu wote wa sayansi tumesema wakae maabara ili kwa ni kulinda vifaa vya maabara. Wale wanaobakia kwa maana walimu wa sanaa wanatumia ofisi ya pale kwenye madarasa matatu yale mlango wa katikati wanakuwepo walimu wa sanaa. Tungekuwa na ujengo la utawala wangekaa kwenye ofisi zao, sio sisi, ni mazingira yaliyopo. Kwa upande wa maji, tunamshukuru Mungu tumebahatika kupata maji ya DAWASA ambayo tumechukua kwenye njia kuu ya huku juu, panaitwaje huku Maroro kule, nchi 8. Kwa hiyo ni maji ambayo yapo masaa 24. Sema tu swala vyooni, maji kwa vyooni ni swala tu la ni fupi ambayo mimi nimelibeba, na kuanzia wiki inayokuja nadhani hili swala tutalifanyia kazi. Swala la choo, choo ni kweli kama walivyoeleza watoto, hiki choo kipo tangu shule inaanza mwaka 2009 na hakikuwahi kufanyiwa ukarabati wowote. Na taarifa hii nimeshaipeleka kwa mkurugenzi ambaye ni mwajiri wa shule hii, na baada ya kuandika ile barua tu, ilikuwa kama ni leo, kesho niliona kwa maana kwamba ni engineer wa manispaa. Ilikuwa mida ya saa 11 nafikiri, gari kaingia, akaingia ofisini kwangu akaniambia mimi ni engineer wa manispaa, nina barua yako hapo umeandika sijui jana. Nikamwambia nionyeshe. Nikaona kweli mkurugenzi amesaini na ametoa maelekezo. Kwa hiyo choo kinafanywa tathmini, wanasema wanaenda kutenga bajeti ili kibomolewe kile wajenge angalau matundu 13. Kwa hiyo tuna subira hiyo. Kwa hiyo mambo mengi mwajiri nayo, sipokuwa tunajua naangalia shule, kuna shule 29 za serikali, sio kama naangalia Mabwe tu. Na kila mwezi tunapeleka taarifa kwa anafanya kulingana na budget ambayo ipo. Sio vyoo tu, hata mazingira ukiangalia hapa niliwaambia, kwa hiyo wanalifanyia kazi. Tuwape tu ushirikiano, lakini bado kwa muda ambao tunasubiria serikali ije kazi, tunavyoitana kwenye vikao kama hivi tukakubaliana.
Ndio wazazi wanasema kama ni elimu bure. Elimu bure ndio ni elimu bure. Lakini baadhi Kikwete alisema ukitaka kula lazima kubali kuliwa. Kwa hata sisi tukitaka tufaulu au tufaulishe, lazima vikao kama hivi viwepo, tukubaliane. Na bahati nzuri sheria iko hivi, kama wazazi watakutana wakania moja wakasaini, hicho ni kibali tosha. Kikao hiki jamani, mimi nafikiri kimebarikiwa. Kama mmepanga sima tofali sina nini, na waandike katibu, naomba na mshauri aandike kila kitu kwamba tumeazimia 1 2 3 mbele ya diwani, na diwani kuna baadhi ya support amezitoa atazifanyia kazi. Kama tumeniishia hapo kwa niaba ya walimu wa shule ya sekondari Mabwe na wazazi, maana mimi niko pande zote, wazazi, walimu, jamii na wanafunzi. Asanteni sana.
He! Hii ni bei yake au macho yangu?
Ni bei yake wala si macho yako.
Wow, that's a low price. Oh my God. Hata cartridge ni low price tu.
Ni bei zetu za kila siku.
No, can't wait. Naomba cartridge, naomba rim na counter book za 5 star.
Toner, card readers, desktop and laptop, printers and projectors, Masmi, printways and stationaries.